Naam, bila shaka ilipotimia saa 2 kamili asubuhi, tulikuwa tumekita kambi katika Watu wa Maana Children's Center iliyoko Wataalam Ruiru. Waswahili waliposema ikiwa hujui kufa basi tazama kaburi, basi shule ya Lodams College iliamua kutembelea watoto hawa ili waubadilishe msemo usemao mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Siku inaanza kama siku ya kawaida kwa watoto hawa bila kujua njia ya kutoka wala ya kuingia. Mshtuko na butwa unawapata baada ya wanafunzi na walimu wa Lodams College kufika hapa. Furaha tele inawajia watoto hawa, wanaonekana kujawa na furaha riboribo kwa kuwaona. Hatua ya kwanza walioanza nayo wana Lodams College ilikuwa kuanza mapishi yao. Mwalimu Julian ambaye ni kati ya walimu wa shule hiyo anawaongoza na kuwapanga wanafunzi kuanza mapishi na maandalizi ya vyakula. Upande mwingine nako, wanafunzi walianza kujishughulisha na kuwashughulikia watoto hawa. Tunawapata dada hawa wawili, Sheila Nyanjoro na Wangare, wakiwapa watoto hawa wawili huduma za kinyozi. Lengo kuu ya siku ya leo ilikuwa kuwashughulisha watoto hawa katika shughuli tofauti tofauti ili wajihisi ya kwamba bado jamii inawajali. Walioongoza shughuli hizi wanatuelekeza katika michezo pamoja na watoto hawa wanafurahia kwa kucheza michezo tofauti. Tulipata fursa ya kuongea na mojawapo ya watoto wanaochukulia senta hii kuwa kwao manyumbani. Anajibwaga mbele ya kamera zetu na kueleza furaha yake.
Ni aje wase, mi niko huku watu Children's Home ya watu wa maana. Mi nakaanga huku saa juu tunatembelewanga kila siku na wageni. Leo tumetembelewa na wenye wako shule, wajifundisha kupika, nini, kunyoa na kushuka. Saa tuko huku, hata ukiangalia hapa hivi nyuma yangu hadi iko games tunacheza. Saa kwa hivyo mi nashukuru hao wageni juu wanakujanga huku kila siku na naomba Mungu awasaidie na hata wenye watakuja next time Mungu awasaidie na mbarikiwe.
Wageni wetu wanaonekana walikuwa wamejipanga sawasawa. Walikuwa na keki ya kusherekea siku hiyo bila kusahau sharubati. Lodams College hawakuwa wamekuja mkono mtupu, kwa maana walizingatia methali inayodai mkono mtupu haulambwi. Mtazamaji wangu, kumbuka ucheshi wa mtoto ni anga la nyumba. Tuzidi kuwakumbuka watoto wetu ambao walioko sehemu kama hizi, ambao hawana malazi, ambao wanadhulumiwa na kuteswa. Tuwatetee watoto wetu kwa kuwa kesho yetu i mikononi mwao. Kumbuka, nifae na mvua, nikufae na mvua. Shaka mwenye shibe hamjui mwenye njaa, Waswahili walisema. Lakini msemo huu waonekana kubadilishwa na wana wa Lodams College baada ya kuwatembelea Watu wa Maana Children's Center Wataalam Ruiru. Jina langu Danson Ngahu.